Hao ni watu mmefunga kama manguruwe. Hao ni wakongomani wenzenu mnawafunga, eh? Hao si wa M23, hao si maadui wa nchi. Adui ya nchi wako mnawajua, wengine wako Kinshasa, wako Kine wanakula, wengine wako Ulaya, wengine wako ndani yenu, lakini mnapata mtu anatafuta maisha, unamfunga kama mnyama na mnamwacha kwa sababu yeye ni mzaliwa wa Nord Kivu na Sud Kivu. Kama Sud Kivu na Nord Kivu si Kongo, mtuambie tujue mapema, tujue mapema, kwa sababu haiko vile tunatafuta sote amani kwa njia kila njia, lakini wengine nyinyi mnafanya vile mnataka. Umehoji mtu umemwonyesha kila kitu, amekuambia ukweli yake, eh? Kwa wale watu M23 gani yenye naachilia saa 50 person inawaachilia kwa sababu gani? Tunajua wakati M23 itatoka Mkongo, kila mtu atarudi kwao, kila mahali, kila panya itarudi mahali ilitoka. Na wengi tunawajua, wengi wao tunawajua wenye walijiunga na M23. Kwa nini sasa watu wenye wameenda tafuta maisha muwaharas hivi, muwapeleke hivyo? Hii inauma, na si hawa peke yao, ni wengi sana, mnawanyang'anya kila kitu wako nayo, kama ni telefone nini. Alafu wewe unajiita wewe ni colonel, wewe unafikiria wewe umekuja kuchunga raia wa Kongo na mipaka ya nchi, ama umekuja kunyanyasa mkongomani mwenzako? Hiyo ni kazi bwana, hii ni dunia. Hii ni dunia bwana, hatuwezi kuwa tunaishi hivyo. Hii ni dunia. Vile utafanyia mwenzako atafanyia mtoto wako hivyo kesho kesho. Hii nchi itapata amani, lakini kuna wale hawataionja ile amani. Hii nchi itapata amani na kuna wale bado wataishi kwa maisha ya kuhangaika, wale wenye wametegemea vitu za bure, wenye hawataki kula vitu za haki, wenye hawataki kufanya kazi. Tusiishi kudanganywa bwana. Wewe unapiga mkongomani mwenzako ati hivi ni M23. M23 sangapi? Kama watu wa Nord Kivu na Sud Kivu ni M23, okay, mseme sisi wote tujue sisi ni M23. Hatuwezi kubali hivyo. Kila siku hao ndio M23. Hao ni wakongomani, hawa si Wanyarwanda. Hao ni wakongomani. Kama mmeshinda na sinye ya kuwaangalia mjue hawa si Wanyarwanda, okay. Kama wewe uko capable, wewe ni mtu unaongoza nini, unajua nini kuangalia watu. Niko na ukweli ya mambo, ni kuonyeshe vile utakuwa unaangalia mmoja kwa mmoja, na nitakuhakikishia wewe mwenyewe utajua ni ukweli. Mtu mwenye amezaliwa mkongomani. Hawa wote mmeshikilia hivi kama wanyama, hawa ni Watusi. Kwa sababu wao si wa Ituri. Ituri si Kongo, muigawa muipeleke Uganda basi, ama muipeleke Rwanda kama si Kongo. Kwa nini mfanyie wenzenu hivyo? Kwa nini? Sisi tumetoka maisha ya kudanganywa, tumetoka maisha ya ukoloni, tunataka kujikomboa, lakini sisi tunataka kujikomboa sisi wenyewe ndio tunapigana makabila kwa makabila. Hata hawa Wanyamulenge mnasema mnawapiga, hao ndio maadui. Viongozi wetu ndio maadui, kwa sababu bila viongozi hawa kuwachochea, tunajaribu tufikirie venye tunaweza ungana, iwe kama basi wewe ni Mnyamulenge ama Mrwanda mwenye ulitoka huko miaka, basi ujua venye utakaa ndani ya nchi, si kuleta vurugu, si kutaka vitu hakuna. Kila mtu Mkongomani, kila mtu amepoteza, kila mtu amehangaika vile ilivyo, ni muda. Sasa watu wote unawafunga hivi, unawalisha nini? Wewe ama unafikiria hiyo nywele wamemea, hiyo mwili wamebeba, wewe umebeba mwili ya chuma. Hawa watu ni watu wanajitafutia maisha. Ama uliwapata mahali pamoja kwa nyumba hivi ukuwatake, kwa sababu wao lazima pia wakati M23 inaondoka, nyinyi mnaingia, wanakuwa na wasiwasi, nyinyi kuwashika, kuwapiga, kuwalalisha kama umbwa. Ndugu zangu, Mkongomani yote unamwanga damu ya mwenzako bila haki, na kwa pia haki ya Mungu mwenye aliumba mbingu na dunia, mwenye viumbe zote, hata wewe hutakuwa na amani, hata ukiwa una cheo gani, hata wewe tu ile ile mfuko unachimbia mwenzako, hata hiyo ndio utachimbia, kwa sababu tunajua mainfiltre ni wengi. Kutaka kujijulisha kwa sababu wewe ndio nani, unafanyia mwenzako nini? Kama wa Nord Kivu na Sud Kivu, kama si wa nini, si wa Kongomani, tujue ya kwamba si wa Kongomani. Hatutaishi kwa vita za kudanganywa mapema kila siku kila siku. Tumeishi tukidanganywa na wazungu, sasa ni wanasiasa wetu hao wapumbavu wanatudanganya. Hatuna hiyo muda ya kudanganya. Na si zile information zenye zinatoka Rwanda. Rwanda hakuna siku itakontrole Kongo.
Kama nani Kagame anasema yeye ndo anatulazimisha kufanya uchaguzi ndani ya nchi, hakuna uchaguzi tunafanya kwa sababu tungewahi jua mahali penye tuko kama si rais wetu Felix Tshisekedi. Kwanza nampongeza sana, anafanya kazi mzuri. Huyu mtu anafanya kazi mzuri. Mtu wa Nord Kivu, Sud Kivu na maprovince zingine mwenye anabweka tu, huyo ni adui, because haiwezi kuwa ni Mnyarwanda ndio anatupangia ati election ikikuja ndo anatupangia. Tumeona president wa Kenya anasema, president wa Uganda, wa Rwanda, tumeona hao wengine wa Tanzania, wa Sudani wamenyamaza, wananyamaza ama wanaongea kwamba lazima tufanye election. Si lazima tukue East Africa, si lazima tukue Afrika Mashariki, si lazima hiyo muungano. Lazima kama ni lazima wao ndo wanatusimamia kwa nchi yetu, lazima sisi Wakongomani tukuwe na sauti moja ya kujisimamia kile kitu yenye tunafaa tufanye. Lakini tutajisimamiaje wakati mpaka mwanajeshi mwenye ako ndani ya jeshi mwenye anafaa kulinda raia anaweka watu hivi kama nguruwe? Ati wao si Wakongomani. Mnafikiria kila kitu mnakifanya, mnajiona tu wenyewe, yaani hamuonekani kila mahali. Nawaambia tu, damu mnamwaga, iwe Mkongomani unamwaga damu ya mwenzako. Hivyo kama umempata ni M23 mwenye ako hapo, alikuwa umemchunguza, umepata ukweli, umepata preuve yenye ni ya ukweli, kumshughulikia huyo si mtu wa kuwekwa na sisi, huyo ni adui. Kamba iko ya kunyonga nyonga yeye kama inawezekana, lakini usiweke watu ati hawa ni M23 unawachukua mavideo nini, unaenda waweka wapi? Haitawezekana, haiwezekani hivyo. Sheria iko. Wewe mwanajeshi, mliwekewa sheria, ukisaliti nchi unafaa unyongwe. Mmeshanyongwa wangapi tukaona? Hebu angalia vita yenye imeendelea Amerika na Israel na nini na Iran. Hebu angalia viongozi wangapi wakuu wa jeshi wasaliti wa nchi wenye wamenyongwa. Lakini kazi yenu sisi tu mdomo tu mdomo, tunaongea vitu hakuna. Haijalishi wewe ni kiongozi wa chini ama wa juu. Wanajeshi wangapi wametusaliti wakaingia mwa M23? Na tena watatoka wakae na nyinyi, mkae nao mwa FRDC. Msitukere bwana, mmetukera ya kutosha.
Adui ndio anajirenforcer na banaleta basuda kutoka Goma kukuya kile mtajua kama sie tuko d'accord na tuko tayari, tunabachunga kwa hamu bani banaisha na kwa kupungukiwa kwa effectif, na ndio tutakuwa tena na barepusebo kurudia nyuma kwa effectif yenye waka biko na effectif ya mingi. Mjirudie kama bangilikuwa na effectif ya mingi bangejiretirer hapa, bangejiretirer Sange, bajiretirer Luvungi, bajiretirer baanze kwenda kule Kamanyola. Bandugu yangu Bakongomani, mwikale stable na mweke roho fasi moya. Tuko hapa tunajitosha kufa, muache baendelee kujirenforcer na sie tuko juu ya kudéfendre tu bulongo, ya kudéfendre bulongo ndio tuko hapa. Hatuko juu ya kusema anakuya tuogope, hapana. Ni kumwambia ongeze paske anaongezaka kila siku, banaongezeka kila siku, banakuyaka ba mingi kila siku. Sasa leo ya leo itatuogopesha. Kama walikuwa naye bataleta renfort, pourquoi walijiretirer? Bangeliacha ile renfort inakuya inaongezeka kwenye kuna kusikana batu. Mele renfort banaleta bangali kama banaweza enda kurenforcer Minembwe. Ndio ndugu zangu wa Kongomani. Na nikitaka kubainformer kwamba axe ya Minembwe jana le 15 kulikuwa affrontement kuanzia 5h ti 17h. Na hapa saa hii population ya Minembwe ko mshida, ko mdanger. Ya risque utaanza sikia batu Minembwe wanaanza kufa bo peke kwa bo peke, kufa tu njala. Maana utaanza sikia tu watu wanaanza kufa. Tunaweza kusema modèle tu ya kolera wala corona. Ndio sisi na wati hakuna sortie na entrée. Ndio maana système M23 alifanya ile kale ka kote Kenya alisha kubakia nako ana récupérer population yote anaweka fasi moja. Maana biko sasa vile biko sous ordre ya adui pale. Hakuna mtu kutoka. Chumvi habana, sukari hakuna, maana ni shida, chakula hakuna. Bake batu wenye bako mwaksa Minembwe saa hii ni Mungu na maombi. Na sisi tunasema force yenyewe kule na waza kwa uwezo wa Mungu itakamatiwa. Kila kitu kitakuwa tu bien sous contrôle parce que quantité kale washa bakiana kale ka drone kale quantité kale donc yenyewe bana focaliser ba population yote fasi moja. Sasa population inakuwa mshida, hakuna kutoka, bunga nini, chakula nini, maana banakuwa ndo mshida.
Mshida, waanze kula ya na chumvi, waanze hakuna sukari, hakuna nini, ni shida sana. Ndo ile kuambia ndugu zangu population ya bale biko na ujina bakongomani, Bafulero, Babembe, Banyindu, banani benye balijikuta biko asa Minembwe, vraiment tunabasi muwe na roho ya kuvumilia tu mateso. Wanasemaka kuna wakati ya kulia na wakati ya kucheka. Mvumilie kabisa. Sisi wazalendo na FARDC tuko juu kukomboa nchi yetu. Ni wenu kamanda mzalendo mwenyewe kubali kufia nchi yake dawa ya panya. Asante sana.
Chers compatriotes congolais, bonsoir à tous les Congolais. Ndugu zangu, nalikuwa nasema hivi, Wakongomani wenzangu, sasa sana sana hii message ifikie wanajeshi wetu wa FARDC na ndugu zetu wazalendo. Tunajua maisha yetu, sisi ni watu wa kujituma na ni watu wa kupenda kutafutisha kila mahali, kutafuta uwezo yenye tutajikimu kimaisha. Lakini ndugu zangu wa FARDC, mimi nawaomba tu, nyinyi mnafanya kazi mzuri, hatukatai, lakini kuna hatua zingine mnachukua, mnasahau kwamba ni nyinyi tu mlikimbia mkaacha silaha nyuma, mkakimbia M23 ikiingia Goma na Bukavu. Hatuwezi sahau machozi na machungu tunapitia pamoja na nyinyi, lakini itakuwaje mnakushika ndugu zetu, mtu akiwa wa Nord Kivu na Msidi Kivu mnasema ni Mnyarwanda, huyu ni M23 eh? Kwa nini uhalifu kuliko nyinyi ndio mpanguze watu machozi, nyinyi ndio mnawaweka machozi kabisa. Unapata mtu hana silaha, hana chochote, unaanza kumpozea makesio. Uliza mtu amezaliwa wapi, village, groupement, territoire, province. Kama mtu ni mtu si Mkongomani, unaweza juaje nchi yenye si yako? Ukajuaje mahali penye hujatoka? Ukajua village? Muulize machef de village, machef de groupement, watu kama hawa eh? Kwa sababu sijui kama ni Mkongomani, kila Mkongomani ako na carte de lecteur. Hizo ma carte de lecteur unaendanga masafari, wanakunyang'anya, wanabaki nazo zinapotea mpaka ungoja after unangoja après 5 ndio utafute tena carte de lecteur. Ndio ni ukweli, lakini kama mmeshindwa kutambua wenye mzaliwa wa Kongo na mwenye si mzaliwa wa Kongo, tafuta nini, tafuta, ingia inbox yangu, tafuta nini, ndakuonyesha evidence venye mtakuwa mnapata. Kama ni Mkongomani ndaambia venye mtakuwa mnaangalia, na kama si Mkongomani, si mzaliwa wa Kongomani, mtakuwa mnajua venye mtaangalia. Lakini kutesa mandugu zetu, kutesa mandugu zenu kwa sababu yetu amekuwa wa Nord Kivu, umempata Ituri, unaanza kumuita M23. Ndugu zangu, hata kama ni kazi mnafanya, lakini kuna video natuma hapa, nimetuma magrupe zingine, mumeshika sirtua nini vijana wengi wanaume wa Nord Kivu wenye wanaenda kutafuta huko Ituri. Kwanza huyo mwanajeshi mwenye amechukua hiyo video akaisambaza, ye mwenyewe ndo anaeleza ukweli na wanauliza majina zao, kila mtu anatamka majina, naona yenyewe hawa ni Wakongomani. Ukiona sura hawa ni Wakongomani, hawa si kama ni wahalifu. Kama umepata mtu na makosa, tulisema muhoji, muulize, muangalie mwenyewe, kuna mahali utampeleka na atakwambia ukweli. Lakini usishike watu sasa nkanti unawaweka hivyo baridi nini. Huyo ni Mkongomani mwenzako unamtesa bana. Tuache ujinga kama hiyo, tukue na utu, tukue na utu eh? Iwe tunasema oh, hawa Watusi ndio wanatuhangaisha. Kwani nyinyi Wakongomani hakuna wenye wanajiunga na M23 wenye wanatuhangaisha? Ma député wangapi wako ndani ya M23? Akina Corneille Nangaa ni Wanyarwanda, akina wengine wote ni Wanyarwanda. So ndugu zangu, tukue siri na kitu tunafanya, tukue siri na kitu tunafanya. Isikuwe ni kila ukipata mtu tu huyu ni M23, ukipata mtu huyu ni M23, ukimpata Ituri sijui wapi. Wakongomani watu wanapenda kujituma, ni watu wanapenda kutafuta gisi watapata maisha, gisi watafaulu kimaisha, lakini nyinyi mshaanza wapata kila mahali, mnawashika mnawafunga ati ni M23. M23 unamshika saa hii unaanza kuturekodia, unaongea malingala mingi, ni sawa. Kwani unajua Wakongomani wote wanaongea lugha ngapi? Ukituongelesha Francais mingi, wewe unafikiria sisi ni Wafransa?
Sisi wote sisi ni Wakongomani, sisi si wa nini wa France. Hoji mtu utajua, uliza. Si unaweka watu kama wanyama na ni Wakongomani wenzako, unawaweka tu vile wewe mwenyewe unataka. Ndugu zangu, hatutavumilia hiyo. Tumevumilia mingi, lakini hiyo hatutavumilia kabisa. Naona sasa mmekuja zaidi ya vile mnafanya. Mkiona mtu wa mseme kama mtu wa Nord Kivu na Sud Kivu akuange Mkongomani, basi tujue. Kwa sababu sisi wote ni wazaliwa wa Sud Kivu na Nord Kivu. Adui si kwamba ni mtu wa Nord Kivu ama wa Sud Kivu. Adui ni mtu yeyote anajiunga na adui ambaye ni Mnyarwanda. Na tusisahau kwamba Wakongomani wenyewe wanashughulika na hiyo mambo ya kujiunga na maenemi. Ni kitu mnajua. Sasa ikiwa unashika watu umewahoji, umewauliza kila mahali. Napata mamesaje mingi natumiwa huko. Kila mkishika mtu huko ni M23, mkishika mtu huko M23, SC2 watu wanatafutia Muituri. Mnawashika ni M23. Ndugu zangu, viongozi wenye mnaongoza, mjaribu mlibere mandugu zetu. Kama hujapata mtu na makosa haina. Sasa unaniambia ati huyo mtu ati watu wametoka Bukavu wanaishi plus de combien de personnes ati wanafaa kuishi na mtu wa Ituri. Wataishi naye aje wakati hawaelewani kilugha na hawafanyi biashara biashara moja? Ni kampuni wanafanya ama kila mtu anatafuta kimaisha kivyake? Ndugu zangu, tujaribu tuharakishe tupate solution ya vyenye tunafanya. Na nilikuwa nawaambia miezi ngapi imepita kwamba mnaporekipere mahali mnajua vyenye mtapaacha, lakini nyinyi kazi yenu ni kutoka mahali mnakimbia tu mbele, pahali mnatoka tena adui anaingia. Sasa hiyo ni kazi bure tunafanya. Mkitoka mahali adui anaingia, mkipata mkisonga mbele mnaacha adui tena kwa nyuma yenu.